Ebana, Jonas Gerard Mkude amekuwa gunzo kwenye mitandao ya kijamii. Jonas Gerard Mkude ni siku nyingi hajacheza kwenye mechi kubwa za kimataifa, lakini ameamuniwa kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mabingwa ambao wanaye viungo wenye thamani kubwa pale katikati, akiwemo Marcelo Allende ambaye alikuwa anatajwa sana kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu, lakini amekutana na Jonas Gerard Mkude, amemficha kiungo wa bilioni 6. Rais Engineer Hersi Said wa klabu Young Africans anasema kiungo Jonas Gerard Mkude nungu nungu jana usiku alikuwa anafanya kazi chafu kwenye eneo la kiungo cha Young Africans kiasi cha kumpa wakati mgumu fundi wa Mamelodi Sundowns Marcelo Allende anayetajwa kuwa na thamani ya euro milioni 2.3, zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania, katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kocha Miguel Gamondi ni kama aliwasurprise mashabiki wa Young Africans kwa kumwanzisha kiungo huyo wa zamani wa Simba Sports Club katika nafasi ya Khalid Aucho, kwani hakuna aliyekuwa akitegemea kama angeanzishwa, lakini alivishwa mabomu naye akajituma kuonesha uzoefu alionao na hazina tosha kwa mechi kama hizo. Mkude ambaye alikuwa akishirikiana na Mudathir Yahya Abbas alifanya Young Africans kuwa na utulivu kwenye eneo hilo, huku akirahisisha mashambulizi kutokana na kuachia kwake mpira kwa haraka kwa pasi fupi na ndefu ilipohitajika. Viungo wa Mamelodi Sundowns wakiongozwa na Marcelo Allende walikuwa na wakati mgumu kupita eneo hilo kiasi cha kwamba mara nyingi kuonekana wakitengeneza mashambulizi yao wakipitia maeneo yao ya pembeni ambayo walikuwa wakitumia zaidi mabeki wao Khuliso Mudau na Divine Lunga. Hata hivyo, kiungo huyo raia wa Chile alikuwa ni mmoja wa wachezaji wanne wa Mamelodi Sundowns waliopata alama nyingi katika mchezo wa jana baada ya kipa Ronwen Williams aliyepewa 7.6, Teboho Mokoena 7.7 na Grant Kekana 7.1, kwani yeye alipata 7.1 kama alivyopewa Ibrahim Bacca wa Young Africans. Bacca ndiye aliyefunika kwa Young Africans kwa mujibu wa Flashscore, akifuatiwa na Dickson Job aliyekuwa na rate ya 7.0, kisha kipa Djigui Diarra na Mudathir Yahya Abbas uliokuwa na 6.9 na Jonas Gerard Mkude alifuatiwa akiwa na 6.8. Mkude alichowini Marcelo Allende ni kumtibulia asipenyeze ile mipira aliyozoeleka kuiweka nayo katika mechi nyingi za Mamelodi Sundowns, akiwa pia amepiga assist mbili msimu huu zilizozaa mabao ya timu hiyo ya South Africa. Lakini jana alionekana kupata wakati mgumu kwa kiungo wa Young Africans chini ya nungu nungu. Young Africans baada ya mchezo huo, injinia alisema wakati tunamsajili Jonas Gerard Mkude, watu walihisi kama vile tunapoteza muda kuchukua mchezaji ambaye hana wakati, lakini amekuja kuibuka wakati ambao Young Africans ilikuwa inahitaji msaada. Kumbuka kwenye benchi alikuwepo Zawadi Mauya, lakini pia kwenye namba hiyo hiyo anachezaga Salum Abubakar Sure Boy, lakini alisimama Jonas Gerard Mkude na akaiwakilisha vyema Young Africans na kuicheza vyema zaidi nafasi hiyo ambayo imekuwa imezoeleka kuchezwa na Khalid Aucho ambaye alikuwa ni majeruhi. Je, nini maoni yako? Asante.